Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana gain, Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kumwalika mtaalamu wa TEHAMA ambaye amefanya kazi hii zaidi ya miaka 20 akizunguka bara la Afrika kama injinia wa TEHAMA, mtaalamu aliyebobea. Alipata mafunzo hayo kutoka nchi ya Marekani, na si mwingine, ninataka nimwalike azungumze nasi, si mwingine mwanatehama huyu ni Mheshimiwa Engineer Robert Gabriel, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ninayo heshima kukualika. Huu ni mkutano wake kabisa kabisa, na hii ndiyo fani yake kabisa. Ni kwa heshima, karibu sana. Una dakika tu za kutosha, usalimie watu hao wa Mwanza na usalimie watu waliowakilisha taifa lote na nje ya Tanzania. Karibu sana mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Yeah.
Asante sana. Yeah. Mtumishi wa Mungu Mchungaji Mark Walia Marekana, askofu wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Nitambue pia uongozi wa viongozi wote wa majimbo yote kutoka kanda zote ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo wachungaji, maaskofu, makatibu, watendaji, viongozi mbalimbali, lakini na heshima kubwa pia kuwakaribisha viongozi kutoka nchi jirani za Afrika, kutoka Kenya, Uganda pamoja na Afrika Kusini. Lakini niwakaribishe viongozi wote wa Mungu ambao mko hapa kutoka pande mbalimbali za nchi yetu ambao mmeshiriki kwa nyadhifa zenu, lakini pia kwa wito mkuu wa kumtambua Kristu kwamba ni kiongozi wenu mkuu katika maisha. Karibuni katika mkoa wa Mwanza. Baba Askofu, ni jambo gumu kupata nafasi kwa mkuu wa mkoa kusimama kwenye Sabato, kwa sababu siku tano hizo siku sita ni za kwetu. Mungu anasema tufanye mambo yetu. Siku ya Sabato ni ya Mungu. Na ukisoma vizuri maandiko, aliyevunja Sabato adhabu yake ilikuwa kubwa. Kwa hiyo ni kwa mkutano huu mimi kusimama kwenye nafasi hii ni nafasi ambayo ni ya Mungu kuwabariki watu wake, Mungu kuzungumza na kanisa. Kwa sababu umenipa nafasi ya kusalimia, ngoja nitumie dakika hata mbili tu ili neema za Sabato ziendelee kumiminika kwenye ukumbi huu. Miaka 195 iliyopita, mwaka wa 1827, alizaliwa mwanamama mmoja anaitwa Ellen White. Wakati anazaliwa, Mungu alikuwa analeta matengenezo katika kanisa, kwa sababu Sabato iliwekwa pembeni wakaikataa. Historia ni ndefu, mnaifahamu zaidi kuliko mimi. Lakini nataka niseme kwa ukweli na tukio la mkutano huu, Roho Mtakatifu hajakaa kimya, analiongoza kanisa kwenye kizazi na kizazi. Kuna watu, mimi bado nasoma, nachambua maandiko na madhehebu mbalimbali duniani. Hiyo ni homework yangu, nafanya private studies. Kuna watu wanashika kitabu kimoja cha Biblia, of course wanaita ni sola scriptura, kwamba usitoke nje ya yale maandiko. Lakini Mungu anasema na watu vizazi na kizazi. Na hao watu wanaposema nao wanachukua nukuu za Biblia, kama Ellen White ambaye alichukua nukuu akazungumza. Mnaweza mkazungumza mambo mengi mkahubiri, lakini kama hakuna matendo ni bure. Sasa ukichukua nukuu za Ellen White, ndio nukuu za Biblia na ndio maneno ya Kristo. Kwa hiyo Mungu anatuma watu kuchakata, kuchukua na kuliongoza kanisa Kuliwekea misingi imara. Hili ambalo linafanyika leo hii katika kipindi hiki cha GAIN, yani Global Adventist Internet Network, ni ufunuo pia wa kizazi hiki. Tumeona kiongozi kutoka Afrika Kusini akizungumzia nguvu ya mtandao. Mtandao huu una nguvu kubwa ya kuokoa, lakini una nguvu kubwa ya kuangamiza. Sasa sisi tumeitiwa tuwe nuru ya ulimwengu. Naomba niishie kwa kutoa neno hilo, Mathayo 5 mstari wa 14. Maandiko yanatuambia ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu huwasha taa na kuweka juu ya mlima ili ipate kuangazia wote walioko chini. Kwa hiyo wewe uliyetoka mbali kuja mahali hapa kwenye mkoa huu wa Mwanza, na wewe wa Mwanza uliyeingia hapa, Mungu ana haja na wewe. Haujaja kwa bahati mbaya. Wengine wamevuka mabara wamekuja hapa, liko jambo la Mwenyezi Mungu kwenu. Kazi ya taa ni kumulika, na taa inafanya kazi. Unaweza ukaweka taa moja, mfano kwenye jengo hili, taa moja ikiwaka wote tutaona mwanga wake. Kwa hiyo kwa mafunuo na kazi ya Roho Mtakatifu alionyesha kwamba kanisa liende kwenye mabadiliko. Kuna watu itakuwa ni vigumu kuokolewa. Kwa hiyo kwa teknolojia kama alivyotabiri, alivyoelezea Ellen White. Kwa hiyo kizazi hiki na mambo na teknolojia ambayo imeelezwa hapa, ndani ya muda mfupi watu wanaweza wakaona matendo makuu ya Mungu. Lakini si hayo tu kwenye neno la Mungu, watumishi wa Mungu, kanisa hili nalifahamu kwenye mambo ya afya. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Chakula ni maarifa, afya ni maarifa. Kwa kutumia mtandao, kwa kutumia pia GAIN, wa Tanzania na dunia nzima watu wanaweza wakawa salama kwa kula vyakula sahihi. Somo la afya likianza kurushwa, yakaja masomo mengine, mnamalizia na ufunuo. Huwa unaanza chakula laini, soft, sweet, baadaye unakwenda deep, baadaye unagundua hata kichungu ni chakula sahihi. Na hiyo ndiyo hekima ya Mungu. Kwa hiyo mimi bado najifunza, na niwaambia ukweli, kwenye ukuu wangu wa mkoa, kanisa lililonipokea na kuniombea usiku na mchana ni SDA. Niliwiwa na deni kubwa mno, nikamwambia mchungaji, lolote linalohusu ufalme wa mbinguni, linalohusu SDA, usiku kama ni kwenda kuongea na watu habari ya Mungu, nikimaliza kazi usiku, sio muda wa serikali, nalinda, tutahubiri, tutatoka, tutawaambia watu yote ya Mungu. Kwa nimekuwa nikilelewa, na hata nilivyokuwa mkuu wa mkoa Mara, nilipofika tu kwenye mpaka, nakumbuka tukasimama, nilipokewa na viongozi wa Sabato. Ikabidi tufanye maombi barabarani, tukanyosha mikono, kwa sababu Biblia inasema Mtume Paulo, sionei haya Injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Na kizazi hiki watu wanamuogopa Yesu, wanamuonea aibu. Kwangu mimi ni mwiko, ni dhambi kumuonea aibu Yesu. Nitatangaza uaminifu wake, nitauishi uaminifu wake, nitakufa kwenye uaminifu wake. Mungu aliyenipa kazi na utumishi huu anajua kunilisha. Kama manabii walilishwa na ndege wakaletewa chakula, sembuse mimi sijawahi kulala njaa, wala sijadhalilika, wala sitaaibika, kwa sababu mwamba wangu imara ni Yesu, yuko hai. Ni wasii wote mlioko hapa. Namalizia baba kiongozi wangu, kuna wanyama wawili hawaeleweki duniani. Naomba niwataje wanyama wawili siwafahamu. Mmoja ni bata. Bata akizama kwenye maji, akiondoka hajaloana. Huyo mnyama simuelewi. Bata anazama kabisa kwenye maji, akitoka akitembea hajaoga.
Kwa hiyo kuna watu neno la Mungu linakwenda kwa sababu mioyo yao hawajaandaa kupokea neema ya Mungu, wanaondoka kama bata. Siongelei kwa nyinyi mlioko hapa, naongelea makanisa mengine. Huyo mnyama sijamuelewa. Na mnyama wa pili hata nyama yake sili, anaitwa nguruwe. Huyu mnyama ni mweupe sana, akiogeshwa ni mweupe mno. Ila sasa muangalie asubuhi baada ya kuamka, mabaka meusi, mabaka meusi. Naye pia sijaelewa. Utamuogesha asubuhi, kesho yake anastahili kuogeshwa mno, kwa sababu anapolala hapafai. Nayo pia ni shida. Kuna watu wanapokea neno la Mungu vizuri sana, lakini wanalala kwenye vitanda vichafu, mazingira yanayokataa neema ya Mungu, yanayokataa utakatifu wa Mungu, yanayopinga hata mafundisho mazuri ya Sabato na mengine. Mengine tutaongea kwa siri, hatakiwi kuongea hadharani. Sasa shida sio kuoga, analala wapi? Mungu atupe neema kwenye kipindi hiki kwamba sisi tuishi kama mashahidi, mashuhuda wa neema ya Mungu. Roho Mtakatifu bado yuko kazini. Leo anatupeleka kwenye mitandao. Hata mimi nimepata ufunuo mkubwa kwa sababu nimebobea kwenye mambo haya. Nimesomea huko, nimefundishwa mimi na wanajeshi waliozalisha, walioianzisha internet zaidi ya miaka 20, walikuwa wazee waliobobea. Na Mungu amenipa neema, nimefundishwa karibu mataifa makubwa zaidi ya matatu. Nimefundishwa na wabobezi kwenye mambo ya tehama. Na Mungu akanipa neema ya kuzunguka Afrika mpaka huko chini, Afrika Kusini, Botswana, Afrika kwenye visiwa, Madagascar, nchi jirani Zambia, sehemu mbalimbali, Spain. Kuna mahali ambapo Mungu alinipa neema hiyo. Lakini pamoja na kujifunza yote, mwisho wa siku nimegundua yote ni ubatili. Kubwa ni kumjua Yesu na kumuishi kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ni wasi nyinyi, Mungu amewapa neema ya kuja hapa. Shika sana ulicho nacho. Shika sana ulicho nacho. Neema ya Mungu isikupungukie. Mungu hatakuacha. Wala yeye ni mwaminifu. Hata wewe ukiacha kuwa uaminifu, bado Mungu wetu ni mwaminifu. Ni wasi, mpendeni sana Mungu. Mpendeni sana Mungu. Kama kile kitabu cha Ayubu alivyosema yule, mjue sana Mungu ndipo mema yote yatakapokujia wewe. Kwa hiyo kwenye mapambano tumshike Mungu, na sio kila jaribu unalolipata ni kazi ya shetani. Naomba tujue, Mungu atupe ufunuo. Kuna jaribu linakuja ili likunyanyue juu. Unachohitaji ni kumwambia Mungu kila kukicha, leo ninakwenda kazini, yatakayokuja magumu, Mungu nipe neema ya kuvuka. Usimwambie Mungu niondolee. Daudi angemwambia Mungu naomba umuondoe Goliath, Daudi asingekuwa mfalme. Daudi alikuwa mfalme kwa sababu neema ya Mungu juu ya Daudi ilimwangusha Goliath. Na wewe unayenisikiliza hapa, wakati unaondoka, unaweza ukawa na changamoto juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya kanisa. Vita vimepiga kama kuzimu imekuja. Tulia, mwambie Mungu, naomba neema yako nipate kuvuka. Neema ya Mungu ikivuka, watu watabadilisha. Jina lako litaitwa ni mshindi. Jina lako litaitwa aliyetengeneza njia mpya mahali pasipowezekana. Kwa jina lako na kwa utulivu wako, watu watamwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu je, mashujaa bado wapo? Watasema bado wapo. Watu wa kumwamini Mungu bado wapo? Bado wapo. Ndiyo maana Goliath, Daudi alipoona mapambano yanakuja, huyu anakuja, aligundua siri. Yuko Mungu aonaye sirini, yuko Mungu mtakatifu aliyemshindia vita vya nyuma, vita vigumu vya porini. Akamwambia, huyu huyu Mungu ninayemjua, Mungu wa baba yangu na babu yangu, kwako ninashinda. Kwa hiyo sio kila jaribu la kukimbia. Na waomba sana. Kuna mwingine anakuambia ninafunga mapepo yote, nafunga mapepo ya Kilimanjaro, mapepo ya Mwanza, majini, wote wasumbufu ninawafunga, ninawaweka baharini. Kwa nini unawafunga? Waachiliwe ili neema ya Mungu juu yangu iweze kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikose adabu, umenipa tu kusalimu, Naona kama roho ya kuhubiri inakuja, mimi niishie tu hapa. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.